Naam, ni tetesi za soka barani Ulaya leo tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2021, na hii ni Amare Media. Leo tunamzungumzia Mourinho, Ziyech, Puig pamoja na Sarr. Nafasi ya kocha Jose Mourinho wa Tottenham Hotspur ni salama licha ya matokeo mabaya na tetesi za mashaka kutoka kwa wachezaji wakubwa. Milan na Juventus wanamfuatilia winga wa Chelsea Hakim Ziyech mwenye umri wa miaka 27. Leeds United, Southampton na West Ham United wanaweza kuchuana na Tottenham kuwania saini ya kiungo wakati wa Sampdoria raia wa Denmark Mikkel Damsgaard mwenye umri wa miaka 20. Arsenal walishindwa kufanya uhamisho wa mkopo kwa kiungo Hispania Riqui Puig mwenye umri wa miaka 21 baada ya kumpata kiungo wakati wa Real Madrid na Norway Martin Odegaard mwenye umri wa miaka 22 hadi mwisho wa msimu huu. Wakala wa Ismaila Sarr amesema mazungumzo yako katika hatua za juu kwa ajili ya winga huyo mwenye umri wa miaka 22 raia wa Senegal kujiunga na Liverpool mwezi Septemba. Mchezaji wa nafasi ya ulinzi wa Zenit St Petersburg Dejan Lovren mwenye umri wa miaka 31 anaamini rafiki yake wa karibu na mchezaji mwenza wa zamani wa Liverpool Mohamed Salah atakuwa Anfield kwa miaka mingi zaidi. Manchester United bado haijaamua ikiwa itaongeza mkataba wa mwaka mmoja katika mkataba wa mshambuliaji wa Uruguay EDINSON Cavani mwenye umri wa miaka 34 Jumapili na kiungo wa Hispania Juan Mata mwenye umri wa miaka 32. Mlinda mlango wa Argentina Sergio Romero mwenye umri wa miaka 33 pia, ambaye sasa ni chaguo la tano, ataachiliwa katika majira ya joto. Mlinzi wa Uholanzi wa Bayer Leverkusen Timothy Fosu-Mensah mwenye umri wa miaka 22 anakubali kwamba alilazimika kuachana na Manchester United kwa sababu ya taaluma yake. Naam, Tottenham Hotspur inatafuta jukumu muhimu kwa kiungo wa Kiingereza Oliver Skipp mwenye umri wa miaka 20 katika kikosi cha kwanza msimu huu baada ya kucheza kwa mkopo huko Norwich City. Kiungo wakati wa Real Madrid Luka Modric mwenye umri wa miaka 35 amejitolea kupunguzwa mshahara ikiwa anaweza kusalia Santiago Bernabeu. Juventus walikuwa wameazimia kumrudisha kiungo wa Ufaransa na Manchester United Paul Pogba Turin mwezi Aprili mwaka 2020 na wakamtoa mmoja kati ya winga wa Brazil Douglas Costa, kiungo wa Bosnia Miralem Pjanic, mchezaji wa Wales Aaron Ramsey na kiungo wa Ufaransa Adrien Rabiot kwa kubadilishana, lakini United iliwaambia Waitaliano walitaka pound milioni 87 kumuuza huyo wa miaka 27. Wakala wa Pogba Mino Raiola anasema lazima afanye kazi kimya kimya linapokuja suala la kiungo Manchester United, huku kukiwa na ripoti zinazomhusisha na kurudi Juventus. Kocha wa Sutton Matt Gray anatazamiwa kujaza nafasi iliyo wazi ya kocha wa Northampton Town, lakini pia Manchester United watapaswa kuwa na subira wakati winga wa Ivory Coast Amad Diallo mwenye umri wa miaka 18 akiwa anazoea kucheza England. Kocha wa kikosi cha wachezaji wa chini ya miaka 23 Neil Wood ametahadharisha. Mchezaji wa zamani wa nafasi ya ulinzi wa Manchester United Paul Parker amesema kocha Ole Gunnar Solskjaer madai kuwa timu yake haiko kwenye kinyang'anyiro cha kutwaa taji ni kauli ya kijinga. Mchezaji anayewindwa na West Ham na Leeds Matthew Bondswell yuko kwenye mazungumzo ya kujiunga na klabu ya ligi ya Premier baada ya kuondoka RB Leipzig. Asante kwa kutusikiliza, tunaendelea kukuomba usubscribe. Hii ni Amare Media.